Kwa majina anaitwa Shaban Tito Katimle, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mbirani. Ni kitu ambacho cha kushangaza kwa sababu sijawahi kuona kwenye historia ya maisha yangu maiti kugombaniwa. Sawa, na mara ya kwanza ndio nashuhudia tukio kama hili. Kaka, unajua hili vurugu limeanza tangu saa 7 mchana. Imekuwa ni vuta nikuvute. Marehemu huyu alikuwa ni mkazi wetu wa mtaa wetu, na mara nyingi alikuwa akiugua. Baadhi ya familia waliopo hapa hapa eneo la Mbirani walikuwa wakimshughulikia na kumtibu na kumweka sawa, kisha anapona. Sawa. Anakaa sawa, hatimaye anakuja anaugua tena, anamtibu anakaa sawa, akiwepo na mke wake. Sasa hatimaye leo siku imefika, Mwenyezi Mungu amechukua cha kwake na marehemu tayari hivi tunavyozungumza ni marehemu, jina lake lishakuwa ni marehemu, jina aliyokuwa anaitwa limekuwa na baba yake. Ni fujo sasa imetokea baada ya sisi kama serikali ya mtaa wa Mbirani tukiwa pamoja na wananchi pamoja na baadhi ya ndugu, ikaamrishwa kwamba huu mwili uzikiwe eneo hili ili wananchi waweze kufanyaje, waweze kumzika marehemu. Lakini mida ya saa 8 ndugu wa upande mwingine wamekuja wakitokea Pangale wakiomba kwamba marehemu huyu wanataka kumbeba waweze kumpeleka Pangale na kumfanyia maziko huko. Sasa watoto alioacha marehemu wao wanashangaa, huyu aliyekuja kuchukua huu mwili wa marehemu ni nani? Hawamjui kama ni baba mdogo, hawamjui kama ni mjomba, hawamjui kama ni baba.
Sisi tunahitaji hapa baba yetu azikiwe hapa, ila wana ndugu ambao sisi hata hatuwajui wanatokea tu wanasema kwamba maiti iende Pangale, afu kwa Pangale sasa hatumjui hata mmoja, tunashindwa kuelewa. Ndio sisi tunakataa maiti haitoki hapa.
Naitwa Halima Mlisho almaarufu ni MC wa Kanda. Tumeshangazwa na hili tukio la jirani yetu hapa, alikuwa akimuuguza mzazi mwenzie akiwa yeye na watoto wake. Hatukuwahi kuona ndugu yoyote aliyomsogelea. Hatukuwahi kuona mtu kutoka Pangale, kutoka Dar es Salaam. Alihangaika yeye na watoto wake, akikopa mikopo, akiweka vitu kwa watu. Lakini leo baada ya msiba watu wamejitokeza kwamba wamekuja kuchukua maiti. Baada ya hapo watoto wanaulizwa, wanasema sisi hawa watu hatuwafahamu. Sasa tunajiuliza sisi wananzengo, je, wamekuja kuiba maiti au imekuwaje? Kwa sababu familia haiwafahamu hao walokuja.
Taarifa rasmi kabisa ya mazingira waliokuwa wakiishi Omari na familia sitambui kiundani, lakini Omari anafahamika katika familia yetu na tunamfahamu na tunamjua. Kwa sababu Omari ameugua mara mbili mara tatu. Alikuwa akizidiwa anasafiri anaenda nyumbani kwa baba Shinyanga. Umeona? Ya kwanza kaugua akaenda Shinyanga, akarudi akapata nafuu. Ya pili kaugua akaenda Shinyanga, akarudi akapata nafuu. Umeona? Mpaka mara ya tatu. Umeona? Karudi hapa. Hii awamu ya mwisho hii hatukuwa na taarifa naye kwamba yuko wapi. Umeona? Na kwa sababu tu mtu yuko salama safi hauwezi kumfuatilia sana. Umeona? Ndio maana umauti umemkuta, watu hatuna taarifa na wala hatuna taarifa naye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.